Juu ya maisha yako. Ninanyamazisha sasa kila aina ya dhoruba, tunanyamazisha kwa maana mfalme wa amani anaingia kukutembelea leo. Mfalme wa amani anaingia kukutembelea kwenye familia, akakutembelee kwenye hiyo safari, akakutembelee kwenye hiko chuo, akakutembelee kwenye hiyo biashara, akakutembelee kwenye hapo ulipo, akakutembelee, akakutembelee. Hebu sema, nitembelee Yesu, nitembelee Yesu, nitembelee Yesu, nitembelee Yesu, nitembelee Yesu. Na wakati mfalme wa amani anapotembelea, wakati mfalme wa amani anapotembelea, wakati mfalme wa amani anapotembelea, sikiliza, wakati anapotutembelea kila kitu kinakuwa shwari, kila kitu kinakuwa shwari. Mfalme wa amani kapita. Kuna mambo mengine hatuhitaji kupigana, kuna mambo mengine tunaita mfalme wa amani ili aje aweze kutembea juu ya maisha yetu. Kuna wakati mwingine tutahitajika kuvua, na tunakovua tunajaza vyombo vyetu, lakini kuna wakati mwingine inabidi tutembee na mashua, na tunakopita katika maili 300, 400 au miezi 4 inayokwenda mbele, lazima tumuite mfalme wa amani juu ya maisha yetu. Mpendwa, usikimbie familia yako kwa sababu kuna matatizo. Chukua lile tatizo kama ni fursa ya kutengeneza solution kwenye familia yako. Usikimbie sehemu uliyokuwepo kwa sababu kuna tatizo, kwa sababu katika kila tatizo kuna upenyo, na katika kila tatizo kuna kitu cha kujifunza, na katika kila tatizo kuna jinsi ya kwenda kusogea mbele. Yesu ndivyo anavyofanya kazi. Nataka nikwambie tu kitu kimoja. Wakati hizi neema unazokuwa nazo, wakati zinaendelea na wewe, hebu rudini tena wale vijana. Kuna kitu hapo nataka nikimalizie ambacho ni cha msingi sana. Njoo. Wakati zile neema unapokuwa nazo, unapokuwa unatembea nazo, wakati huyu akitembea mwenyewe, hebu tembea mwenyewe, akitembea mwenyewe, si mnamuona yupo kama yuko tu, ametembea tu yeye kama yeye. Hebu rudi. Wakati hizi neema sasa zinatembea, haya mshikeni mkono. Wakati hizi neema zinatembea, maana yake kuna nguvu inakuwa imeambatana nao. Maana yake kuna vitu vya ziada vinakuwa vinaambatana nao. Kuna wakati mwingine huyu anaweza akatembea mwenyewe lakini asiende. Sawa? Lakini kwa sababu huyu mwingine amemshikilia na hii neema ipo, basi huyu anapotembea hizi neema anazivuta. Analazimisha neema ziweze kutembea. Ninalazimisha hivyo kwenye maisha yako. Ninalazimisha hivyo kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu, lazimisha mbingu zikuhudumie. Lazimisha mbingu zikuhudumie. Kuna neema ambayo Mungu anaenda kupandikiza juu ya maisha yako, anaenda kupandikiza juu ya familia yako. Mwezi huu hutotembea, utakimbia kwa mwendo mpya. Utakimbia kwa mwendo mpya. Mwezi huu hutotembea tu, lakini utakimbia kwa mwendo mpya. Utakimbia kwa neema mpya. Utakimbia kwa viwango vipya. Ninaona hata mipaka ikifunguliwa. Ninaona tunaenda nje hata South Africa. Ninaona tunapita mipaka, tunakanyaga Marekani, Canada wanatusikia. Ninakanyaga hiyo China wanatusikia, Japani wanatusikia. Ninaona watu, ninaona utume ukitambaa, ukisambaa mikoa na nchi na nchi. Ninaona mbele kwenye hii fursa, ninaona mbele katika jina la Yesu. Kuna neema unapozishikilia huwa lazima ziambatane na wewe, hata kama kuna watu wanakurudisha nyuma katika kila sehemu unakopita, katika kila mfumo unaotaka kuweka, kuna neema ambayo imekushikilia. Hiyo neema inaitwa Yesu. Hiyo neema inaitwa Roho Mtakatifu, ambayo ikikaa ndani yako, ikikaa ndani ya neema yako, ikikaa ndani ya nafsi yako na roho yako, wewe utatembea kwa mwendo mwingine. Kuna hiyo neema lazima iende ikaonekane. Come on! Sasa wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kingine unatakiwa ukijue. Baada ya Yesu kumuita Petro, Yakobo na kwenda mashuani na kuvua na kurudi, waliacha kila kitu wakaamua kumfuata. Sio walimfuata Yesu, walifuata neema na baraka alizokuwa nazo. Nataka nikwambie kitu kingine. Wakati Petro ile mashua ilipokuwa inafanya ile mitikisiko na upepo ulipo, wakashangaa Yesu sasa anakuja anatembea kwenye bahari. Huyo anatembea, anatembea, anatembea. Wakajiuliza ni yeye ama sio yeye? Kuna watu leo wanajiuliza ni yeye ama sio yeye. Yumkini hawakutegemea uje kanisani, lakini ulikuja kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie, kuna siku moja nilikuwa nimefanya maombi. Hii siku nilifanya maombi, nikamwambia mke wangu kwamba usiku wa leo nimeota napigana na mtu huyu huyu na huyu, nimewapiga wote wakaanguka. Lakini cha kushangaza nikaona neema zile mbili za hapa kanisani zimenifuata zikaninyanyua, tukatembea nao. Yule jamaa akawa ananiangalia kwa mbali. Nikasema lakini mimi sielewi kwa nini napigana nao watu.
Unajua, nilipoamka kwenda asubuhi ofisini, kitu nilishangaa sana Apostle. Yule ambaye nilipigana naye nikasikia anaumwa. Sio mazuri, lakini aliporudi ikabidi nianze kumhubiria habari za wokovu. Nikaanza kumwambia kuna Yesu anayeponya, kuna Yesu anayebariki, kuna Yesu anayefanya nini. Nikajua huyu mtu ana vita na mimi, lakini nikamfuata nikamwambia, samahani, kuna kitu fulani nataka nikushirikishe, neno fulani, kuna huduma iko sehemu fulani. Mungu alimpa neema, aliweza kufika, akaonana na nabii, akaonana na apostle, wakamhudumia. Lakini nataka nikwambie, kuna baadhi ya vitu vingine vinatokea kwenye maisha yako ni kwa sababu ya neema uliyoibeba. Kuna favor ndani yako kubwa, kuna destiny kubwa ndani yako, ndio maana vitu vingine vinatokea juu ya maisha yako. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana juu ya maisha yako, na unabidi uwe na makini sana uangalie na neema ambayo uko umeibeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tu vile vile nikukumbushe, wakati huyu Yesu wakati anatembea kwenye maji alipofika kilindini, wanafunzi wake hawakuamini kwamba ni Yesu, hawakuamini kwamba ni mfalme wa amani amefika, hawakuamini kwamba ni simba wa kabila la Yuda amefika, hawakuamini kama ni mwamba wa kale amefika, hawakuamini kama ni maji ya uzima yamefika na yale maji ameshayageuza kuwa ya uzima, hawakuamini kwamba yule mti wa uzima ndio uliofika, tunda la amani limefika, hawakuamini kwamba ni Eligibo Mungu muumbaji amefika, hawakuamini kwamba Elibara ndio amefika, hawakuamini kwamba ni Yehova ile ndio amefika, hawakuamini kwamba huyu ndio yule Elishadai, ndio yule Ebeneza aliyemwangusha Goliathi amefika. Nataka kukuambia kitu kimoja, alipofika Yesu wanafunzi wake nao wakashangaa, hivyo hivyo na watesi wako wakakushangaa leo. Nataka nikwambie kitu kimoja, maadui zako watakushangaa, watesi wako watakushangaa, jirani zako watakushangaa, watu walio karibu na wewe watakushangaa, kwa sababu neema uliyoibeba ni kubwa. Na wakati Yesu alipofika, Petro alinyanyuka kutoka kwenye mashua, akapata nguvu na imani, akasema, Bwana, ikiwezekana unaweza ukaamuru. Sikiliza, akamwambia unaweza ukalazimisha tena, akaona kwamba hii lazimisha anaweza, akamwambia unaweza ukaamuru, unaweza ukaamuru, ukaamuru. Ninaamuru katika ulimwengu wa kiroho, aliyeshika mali yako, aliyeshika familia yako, aliyeshika thawabu zako, aliyeshika shekeli yako, aliyeshika huduma, aliyeshika kitu chochote cha kwako ili usifike kwenye malengo yako, sema napasua, sema napasua. Sikiliza, wakati Petro naye akiwa amefika na akaambiwa, Mungu akamwambia haina shida, Petro tembea kwenye maji. Petro akanyanyuka akatia mguu wa kwanza, akasema ah, kumbe inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie inawezekana mimi nikatembea kwenye maji, inawezekana mimi nikawa mwalimu mkuu. Mwambie jirani yako na ofisini kwako, inawezekana kwamba wewe ndio mwalimu mkuu ujaye. Rikapalalando sia anto. Mwambie jirani yako, sema wewe ndio mmiliki wa lile duka baadaye, wewe ndio mmiliki wa ile biashara baadaye, wewe ndio tajiri wa kesho, wewe ndio mtu utakayetawala wa kesho, wewe ndio kiongozi wa kesho, bunge na diwani wa kesho. Mwambie inawezekana, inawezekana, inawezekana. Usiangalie mwenzako, mwambie inawezekana. Mwambie jirani yako, mwambie inawezekana, inawezekana, inawezekana nikawa mimi. Mwambie inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Mwambie nitakuwa mimi huyo. Sikiliza, naye Petro alipo pale na alipotoka kwenye ile ya kwanza kutembea akasema inawezekana, lakini hofu ikaingia kwa Petro. Hofu ikamfanya Petro arudi nyuma. Kuna wakati mwingine, wakati unalazimisha, unaona kuna hofu inakuja ndani yako. Usiogope, Bwana amepepea njia kwa ajili yako wewe kupita katikati ya watesi wako. Bwana amepepea njia kwa ajili ya wewe kupita kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti. Kama aliweza kuambia mlima ng'oka, wewe vuka bahari. Kama anaweza kuambia huo mti ukajitose baharini, atakwambia na wewe utembee juu ya bahari. Ninatamka mtu mmoja kutembea juu ya bahari. Ninatamka mtu mmoja kutembea na hiyo neema, kutembea na hiyo neema, kutembea na hiyo neema. Karabo saka, sema yes. Wakati wanatembea na wakati Petro akiwa anatembea, akatembea ya kwanza, ya pili, Yesu akamwambia, mbona imani yako ni haba sasa? Sio kwamba Petro hakuwa na imani, Petro alikuwa na imani, lakini hofu ilimaliza imani yake, kwa sababu aliangalia pembeni na kushoto. Wakati mwingine unapotembea kwenye jaribu, usiangalie kushoto wala kulia, mtazame Yesu, mtazame Yesu, mfuate Yesu. Akikanyaga na wewe kanyaga, akisimama simama, akirudi nyuma na wewe rudi nyuma, akikwambia twende mwanangu, kazana na mwendo, nenda. Akikwambia kimbia na wewe kimbia, akikwambia wakati wa kutembea.
Tembea na wewe nakutamkia utembee, ukaambatane na Yesu, ukatembee kwenye hiyo biashara, ukatembee kwa mwendo mpya, ukatembee hiyo huduma, ukatembee kwa mwendo mpya. Ninakutamkia ukachomoke sasa, utoke kwenye hiyo merikebu, utoke kwenye huo mtumbwi, uanze kutenda mambo ya miujiza, uanze kutembea kwa viwango vingine. Ninakutamkia sasa ukatembee kwenye viwango vingine. Sema natembea, hapo sema nakimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imekuwa sasa. Wakati huo huo, wakati Petro akiwa anaendelea na Yesu, akawa anaangalia nini kinachoendelea, mbona sielewi? What type of anointing, what type of miracle, what type of ghost is this, what type of anointing is this? I'm telling you, Petro akaanza kutembea, na wakati anatembea, all the sea and all the sea desired to cease, zilikaa kimya, because the King of Peace, mfalme wa amani, alikuwa amekaa anatembea. Kwa sababu mfalme wa amani anapotembea vitu vyake vinanyamaza. Mfalme wa amani akiingia kwenye familia yako kila kitu kinanyamaza. Akiingia kwenye biashara yako kila kitu kinanyamaza. Mauzo yataongezeka, samaki watakuja, utatembea na neema ya tofauti. Mfalme wa amani akiingia kwenye familia yako hakuna mgogoro. Akiingia kwenye hicho kiwanja hakuna mgogoro. Akiingia kwenye hiyo nafasi ya kazi anakalia kiti chako, ukai wewe. Yeye anageuka kuwa macho ya kiroho, yeye anageuka kuwa tumbo la kiroho, yeye anageuka kuwa mikono ya kiroho. Unapokanyaga anakanyaga Roho Mtakatifu, unapotembea anatembea Roho Mtakatifu, unaposhika, unapogusa anagusa Roho Mtakatifu, unapoona anaona Roho Mtakatifu, unaposhika kichwani anashika Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna hekima ndani yako ya kiungu na kuna baraka ndani yako ya kutembea kwenye hayo maji, ya kutembea kwenye hilo jaribu, ya kutembea kila sehemu unayotembea. Kuna baraka ndani yako ambayo Mungu amekuandalia. Utawalazimisha maadui zako wakuinamie. Shout yes! Yeah. Wakati Petro anashuka, Yesu akamwambia sasa, Bwana niokoe, kwa sababu alianza kuzama kwa sababu ya hofu. Yumkini umezama kwa sababu ya hofu, yumkini umezama kwenye tatizo, yumkini umezama kwenye sehemu ambayo huelewi, yumkini umezama kwenye jaribu ambalo unashindwa kutoka. Ninataka nikupe habari njema, yupo Yesu atakaye kushika mkono na anaenda kukushika leo, kwa sababu hiyo mifupa mikavu ninaiona ikiunganishwa, kwa sababu wewe ninakuona ukiitwa, ukivuliwa kutoka ndani ya maji, ukivuliwa kutoka ndani ya maji. Petro alivua wale samaki, lakini Yesu yuko hapa kukuvua wewe. Petro alivuliwa na wale, alienda kuvua samaki, lakini sasa Yesu anamshika Petro kumvua kutoka kule chini kwenye maji kuja juu. Na anapomvua Petro, akamchukua Petro, wakati anarudi kwenye mashua, rikakata yadasaika, wakati anarudi kwenye mashua, ushindi wa Bwana ulionekana, ushindi wa Bwana ulionekana. Ninatamka ushindi, ninatamka ushindi upande huu, ninatamka ushindi upande huu, ninatamka ushindi upande huu, ninatamka ushindi upande huu, ninatamka ushindi, ninawatamkia ushindi, ninawatamkia ushindi, ninawatamkia ushindi. Mfalme wa amani yuko kazini, ninakutamkia ushindi, ninakutamkia ushindi. Kama unanielewa, hebu rukaruka, sema ninatamka ushindi, ninatamka ushindi, ninatamka ushindi, ninatamka ushindi, ninatamka ushindi, ninatamka ushindi. Ninakuona ukishinda, ninakuona ukishinda, ninakuona ukiwashinda watesi wako, ninakuona ukiwashinda maadui zako. Hebu jitamkie, sema mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Wakati Yesu, simama hivyo hivyo, wakati ule kikawaida upepo huwa unapenda kushoto, unapeleka mtu kulia. Wakati Petro akiwa anavuliwa kutoka kwenye yale maji, sio kwamba alivuliwa tu alikuwa anafanya hivi, alikuwa anaenda kushoto kulia kidogo. Wakati huo anaenda, Petro alikuwa anapigana vita. Sikiliza, tunabadilisha. Petro alikuwa anapigana vita, vita ya kiroho na kimwili, kuyashinda yale maji, kushinda falme za anga, kushinda ile jua, kushinda ile roho ya bahari. Alikuwa anapigana navyo ili kuweza kushinda kuelekea katika mfalme wa amani. Sasa na wewe fanya kidogo kulia hivi na kushoto hivi, ndivyo utakavyowashinda maadui zako, ndivyo utakavyowashinda maadui zako, ndivyo utakavyowashinda maadui zako, ndivyo utakavyowashinda maadui zako, ndivyo utakavyowashinda maadui zako. Hebu tufanye jambo moja la kinabii. Wakati amemaliza, Yesu alipanda kwenye chombo. Unapopanda kwenye chombo, manake unapanda ngazi, unapanda ngazi. Inua mguu wako wa kulia. Tunatamka jambo la kinabii kama Repoimu, tunapanda ngazi kuelekea next level. Haya, panda ngazi sasa, panda ngazi sasa, panda ngazi sasa, panda ngazi Sasa ikapande familia yako, ukapande uchumi wako, ukapande biashara yako, ukapande na wewe na familia yako ukapanda. Hebu tamka na panda, hebu tamka na panda, na panda, hebu tamka na panda, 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 na panda. Kuna mtu mmoja namuona anapanda kwenye familia yake, anapanda kwenye familia. Kuna mtu namuona anapanda usafiri wake mpya. Ninaona magari yakipita mapya hapa, ninaona magari yakipita mapya hapa, ninaona mtu akiwa anapanda juu, anapanda juu. Sikiliza nikwambie, kuna jambo lingine na kuna vitu tunatakiwa tufanye. Wakati Petro akishakwisha kupanda, Yesu akamwambia tutembee kidogo tukaingie kwenye merikebu. Unapoingia kwenye merikebu, kuna sehemu unashika, sio unaruka. Kuna sehemu unashika ili uweze kupita. Sasa nataka ushike. Unapomshika unamshika Yesu, unashika neema ya kinabii na neema ya kiapostoliki. Hebu shika ile neema, sema nazishika hizo neema, nazishika hizo neema, nazishika hizo neema, shika hizo neema, nazishika hizo neema. Na nakuona ukishika